Hii point ambayo anaitoa Scott Ritter, nadhani mimi kwangu mimi inafunga mjadala wa kusema kwamba Putin ndo aliyemuua Prigozhin. Isikilize kwa makini. Assalamu alaikum warahmatullahi wanafuse. Bwana asifiwe. I hope wote mko poa. Haya ni maendelezo ya coverage ya kifo cha Prigozhin. Siku zote tunavyofanya ni kwamba tunaangalia, napitia vitu vingi na naangalia kitu ambacho naona kinastahiki kukifikisha na kudiscuss na wanafuse. Sasa hapa kuna mtazamo tofauti juu ya kifo cha Prigozhin kutoka kwa mtu ambaye maoni yake yana uzito, na baada ya kuisikiliza nimeona yanafaa wanafuse tu yajadili. Scott Ritter wanafuse wanamjua vizuri, ni Mmarekani, alikuwa ni mwanajeshi wa Marines, alikuwa mkaguzi wa silaha Iraq na Soviet. Huyu ni analyst, ni mtu ambaye yuko trained kufanya analysis. Kwa hiyo tathmini yake na analysis yake yana uzito. Kuna mambo very interesting aliyoyasema na yanaingia akilini. Kama kawaida, mimi ni mtu wa facts and logic. Kila ninachosema huwa naweka source. Hii interview ipo, ukitaka utaenda kuifuatilia kwa uzima wake. Mimi naifanyia summary, naifanyia nani, ipo YouTube. Scott Ritter yeye ni mwenye msimamo kwamba Prigozhin alifanya uasi na kwamba Putin alimsamehe kwa masharti na vigezo, ikiwepo kwamba aondoke Urusi aende Belarus. Hapa kuna jambo la msingi sana kaongea, na kwamba kwenye mkutano wake aliofanya na viongozi wa juu takriban 38 wa Wagner, takriban siku 6 baada ya uasi, alisema sitaki tena Prigozhin aendelee kuwa kiongozi wa Wagner. Yani Putin hataki tena Prigozhin aendelee kuwa kiongozi wa Wagner, na akampendekeza mmoja wa majenerali wa Wagner kuiongoza Wagner. Asilimia kubwa wa waliokuwepo pale walikubali, kasoro Prigozhin, Utkin na baadhi ya viongozi wachache wa Wagner.
Vladimir Putin invited Prigozhin and 35 of Wagner's top commanders to the Kremlin,
Vladimir Putin alimwalika Prigozhin na viongozi 35 wa Wagner wa juu Kremlin.
I believe on June 29th, which would be literally 5 days after the insurrection
Juni tarehe 29, siku 5 baada ya ule uasi wa Prigozhin.
ended. And he had a conversation with them. And according to the Kremlin readout, it was a frank and open conversation, during which time Putin made clear that he didn't want Prigozhin to be the head of Wagner anymore.
Na katika maongezi hayo Putin akasema wazi kabisa kwamba hataki Prigozhin aendelee kuwa kiongozi wa Wagner.
And I want all of you to sign contracts with the Ministry of Defense to bring Wagner into legal norms
Na nataka wote msaini mikataba ya kuingia chini ya katiba ya Urusi, kwa sababu Urusi hawaruhusu majeshi binafsi katika ardhi ya Urusi, ila kinachoruhusiwa ni majeshi ya kujitolea. Kwa hiyo ukisaini utakuwa sio kwamba mwanajeshi wa kawaida, lakini unaweza ukawa chini ya majeshi ya kujitolea ambao mnafata utaratibu na sheria za Urusi chini ya Ministry of Defense, chini ya Wizara ya Ulinzi.
with Russia. And the majority of the Wagner commanders said, yep, we're on board. And
Na asilimia kubwa ya viongozi wa Wagner walisema sawa,
Prigozhin vetoed it, said no.
lakini Prigozhin akakataa, akatumia veto yake akasema hapana.
Prigozhin and Utkin and a handful of others.
Prigozhin na Utkin na baadhi ya wachache. Ukipitia maneno anayosema Scott Ritter kwenye jarida la The Guardian, ambayo hii ina mwezi mmoja sasa hivi tangia ilipo kuwa published, ambayo ni Friday tarehe 14 Julai, mnaweza mkaenda mkaifuatilia. Kichwa cha habari, of course, yani Western media inavyosema, Putin says he tried but failed to oust Prigozhin after Wagner mutiny, kwamba Putin alijaribu lakini akafeli kumpindua au kumtoa nje Prigozhin kama kiongozi wa Wagner. Hapa inasema kama alivyosema Scott Ritter, na ni kweli kwamba ukisoma hapa hivi, Putin told columnist Andrei Kolesnikov that he met Prigozhin and 35 other Wagner commanders at the Kremlin after the mutiny, kwamba Putin alimwambia mtangazaji Andrei Kolesnikov kwamba alikutana na Prigozhin na viongozi 35 makamanda wa Wagner Kremlin na kuongea nao kwamba angependa waendelee kupigana lakini sio chini ya Prigozhin. Anasema alitoa ofa kwa Prigozhin kuwaruhusu Wagner waendelee kupigana Ukraine Chini ya kiongozi mwingine, Battlefield Commander, kiongozi wa Battlefield ambaye ni Andrei Troshev. Kwa hiyo anachosema Scott Ritter pia kimekuwa reported na baadhi ya magazeti mengine. Haya ni makala ambayo unaweza ukaenda ukayasoma, lakini ni makala ambayo inabidi wanakwambia you read with a bit of salt, kwamba uwe na wewe una uwezo wa kuchanganua propaganda zilizopo ndani yake. Na kwenye interview hii ameongea mambo mengi in details. Mengine kwangu mimi yana make sense, mengine kwangu mimi haya make sense. We can all agree to disagree. Wote tunakubaliana kutokukubaliana. Siku zote great minds, watu wenye upeo mkubwa huwa wakikutana hawakubaliani na kila kitu. Watu huwa wanakuwa na mitazamo tofauti, ila wanachokifanya ni kwamba wanaheshimu maoni ya mwenzio na wanakubali kutokukubaliana. Huwa hawalazimishi kwamba mimi ndo niko sawa na wewe una makosa. Huwa wanaweka wazi. Na ndio maana hata mimi naweza nikatoa jambo nikaliongelea, nikatoa mtizamo wangu mimi, then nawauliza wana fuse nini maoni yenu, kwa maana kwamba na mimi na value maoni yenu. Ila amesema, yani Scott Ritter, nilichokisema mimi interview hii kaifanya baada ya mimi kuongea nilichokiongea. So sio kwamba nimemkopi na wala sio kwamba yeye amenikopi, ni kwamba wote tuna mtizamo sawa kwamba mauaji ya Prigozhin kwa namna hii hauna faida yoyote. Sasa ni kitu gani ambacho mimi na Scott Ritter wote tumekubaliana? Tuendelee kusikiliza. Kutokana na masharti ya YouTube siwezi kutumia video nzima kwa urefu, so nanukuu maelezo yake. Scott anasema, anaelezea baadhi ya facts ambazo anadhani kwa nini Putin sio muhusika. Kumbuka haya ni maneno ya Scott Ritter, sio ya DJ Sma. Scott anasema, unajua Putin, na hii ni nukuu, anasema na juzi nilifanya interview na Vladimir Solovyov, ni mtangazaji ambaye ni mtata na mwenye kushawishi mkubwa Urusi, ambaye anamjua vizuri Putin. Vladimir Solovyov anasema Putin sio kama wanasiasa wengine duniani. Scott anasema sisi Marekani, rais akiletewa tatizo huwa wanahakikisha inaripotiwa kwa njia ambayo ina manufaa ya kisiasa kwao, yani rais. Na hapa kuna mada ambayo nakuja kuiongelea kuhusu uongozi Afrika. Hii point tutaizungumzia, so nakuomba weke nukta iwe pending kwenye vichwa vyenu wana Fuse, then tutakuja kuendelea kwenye makala ambayo nakuja kutoa. Scott anasema hakuna kiongozi wa Marekani ambaye anasema semeni ukweli, yani hali halisi wa mambo, mimi nitabeba mzigo wa lawama. Na hapa DJ Sma anasema kwamba hii ndo hali halisi ya wanasiasa wengi duniani. Scott anaendelea, anasema wao huangalia tutaitengenezaje hii taarifa, tutadanganyaje ili iwe na manufaa kwetu ya kisiasa. Scott anaendelea kusema kuhusiana na Putin, sio kwamba hajali watu wanachosema kuhusu yeye Putin, ila ni kwamba Putin anaweka maslahi ya Urusi na wananchi wa Urusi mbele na anaweka juu kuliko hata maslahi yake binafsi. Anasema Scott, na kuambia kila anachokifanya anafanya kwa maslahi ya Urusi na watu wa Urusi. Na anaendelea kusema Scott anajali kwa dhati kuhusu nchi ya Urusi na Warusi. Hapa naomba nikumbushe, haya ni maneno ya Scott Ritter. Ni Mmarekani, alikuwa kwenye jeshi la Marines la Marekani, sio maneno ya DJ Sma. Kwa hiyo watu wanasema DJ Sma kazi yako unatetea, unatetea tu. Hapana, huyu ni Mmarekani, huyu hatetei, huyu anaongea facts, hata kama inaenda kinyume na watu wanachodhania kwamba lazima tu utetee upande wako. Hapa anaongelea scenario nyingine, na nashukuru yeye ameongelea hili, maana huwa mimi nikiongea aina hizi ya scenario, wale antifuse kutokana na uwezo wao mdogo wa kuelewa wanapata wakati mgumu sana kunielewa. Sikiliza hii scenario anayosema Scott kwamba kuna baadhi ya watu wa Putin ambao huenda wakadhania kwamba hili likitokea Putin atafurahia na atakuwa na amani zaidi, kwa maana ya kwamba wanafanya kitu wenyewe bila kuambiwa na Putin wala kuelekezwa na Putin. Mfano hai, anatolea mfano hai. Boris Nemtsov alikuwa ni mpinzani wa Putin, alikuwa anamsumbua sana Putin, ila Putin hakujali.
Maana Putin akiangalia yeye kamzidi kila kitu. Wananchi wanampenda zaidi yeye Putin kwa kiwango kikubwa kuliko Nemtsov. Kwa hiyo sio hatari katika utawala wake. Nemtsov aliuawa na Wachechnya. Scott anasema, kwa uelewa wangu mimi, amri ya kumuua Nemtsov ilitoka kwa mtu ambaye alidhani anamfanyia Putin jambo jema kwa kumuua Nemtsov. Ila matokeo yake Putin alichukia sana mauaji haya.
The order came from somebody who thought that he was doing Vladimir Putin a favor by ordering this hit.
Kuna mtu alifanya akidhani anamfanyia favor Putin,
And it turned out that Vladimir Putin was incensed
lakini matokeo yake Putin alikasirika sana
by this, furious by this.
na akamaindi sana,
And that relationship suffered greatly because of this.
na mahusiano ya mtu na Putin yaliharibika sana kwa sababu ya tukio hili,
Because Putin doesn't do that.
kwa sababu Putin hafanyagi hivyo.
Putin isn't a murderer. That's not the tools he used. I don't care what William Browder or anybody else says. He doesn't operate that way.
Anasema Putin huwa sio muuaji wala hafanyi mambo yake katika utaratibu huu, na anasema sijali William Browder au mtu mwingine yeyote ambaye anasema Putin ni muuaji, ni muuaji, lakini maoni ya Scott Ritter kwamba Putin sio muuaji. Anasema Scott, kuna uwezekano mtu alisema Putin hajaamrisha haya kwamba kumuua Prigozhin, ila atafurahi ikitokea. Scott anaendelea kusema listi ya watu wanaotaka kumuua Prigozhin ni ndefu sana, sio tu ndani ya Urusi bali duniani kote, wa Marekani, wa Ukraine, Afrika na kwingineko kote. Na kitu pekee kilichokuwa kinamlinda Prigozhin ni uhusiano wake yeye na Putin. Na uhusiano wake na Putin umevunjika kiasi kwamba Putin alitaka Prigozhin aachie ngazi Wagner. Kwa hiyo hii imetoa fursa kwa wale ambao walitaka kumuua Prigozhin, maana ulinzi aliokuwa nao haupo tena. Scott anasema hii inafungua uwezekano wa mtu mwingine kumuua Prigozhin. Na hivi ndio vitu ambavyo nimeongelea kwenye scenario tofauti tofauti. Watu wengi wenye uelewa finyu wameshafanya na kupigia mstari na kuweka muhuri na kufunga kabisa mjadala kwamba Putin ndo aliyomuua bila kuangalia other scenarios wala possibility nyingine. Ni mara ngapi ushai kuangalia movie alafu dalili zote zinamuonesha mtu fulani ndo aliyemuua mtu fulani, ila kadri muda unavyoenda na uchunguzi unavyofanyika inakuja kudhihirika mtu ambaye alimuua sio waliomdhania na ni mtu ambaye wao hawakumdhania. Kwa hiyo hivi vitu viko in reality. Sikia anachokisema, pointi kuu kwa nini Putin hakumuua Prigozhin. Anasema timing ya hii tukio ni mbaya sana. Hii point ambayo anaitoa Scott Ritter, nadhani mimi kwangu mimi inafunga mjadala wa kusema kwamba Putin ndo aliyemuua Prigozhin. Isikilize kwa makini.
But the timing of this is atrocious.
Timing yake ni mbaya sana.
I mean, if you want to take out Prigozhin, you don't blow him up
Anasema ukitaka kumuua Prigozhin haumlipui
over a Western Russian
katika West Russia, yani kwa maana kwamba maeneo ya Moscow,
city in broad daylight
mchana kweupe
in the middle of a BRICS conference
katikati ya mkutano wa BRICS. Yani BRICS inaendelea huku anauawa Prigozhin,
where Russia is trying to assert itself as a responsible member of the world, a
wakati Russia inajaribu kutengeneza taswira kwamba wao ni viongozi bora na viongozi ambao wako responsible, wenye kujali duniani.
leader of the world. Now what, Putin's assassinating people he doesn't like?
Alafu wakati huo huo unafanya tukio ambalo litatengeneza taswira kwamba Putin anaua watu ambao hakubaliani nao.
It's stupid. So
Sikiza alichosema, it's stupid, ni upumbavu.
nobody with any head on their shoulder would have timed it this way if this was a deliberate act.
Anasema hakuna mtu yeyote mwenye akili zake timamu ambaye angefanya hivi kama ni deliberate act, kama ni ya makusudi. Kama anasema kama ni kweli Putin ndo aliyemuua Prigozhin, asingefanya katika taswira hii.
Sasa hapa tunarudi kwenye makala yangu ya pili niliyotoa kuhusu hichi kifo cha Prigozhin. Kuna neno ambalo wanasheria wanajua cui bono, maana yake nani anafaidika. Kwa hiyo fikiria scenario. Prigozhin ndege yake imelipuliwa mchana kweupe ndani ya Urusi, Moscow, wakati wa mkutano wa BRICS unaendelea, na mmoja ya viongozi pendwa wa BRICS ni Putin ambaye anajaribu kuleta umoja na usawa, alafu ionekane wakati anaongea haya kamlipua kiongozi wake ambao labda hawaelewani. Yani hai make sense kabisa. Kwa maana kwamba ukireverse sasa, hapa ndo DJ Sma anakuja na analysis. Ukifanya reverse ukaangalia kwa upande wa pili sasa kwamba hili tukio lina faida kwa mtu mwingine ambaye anataka kumletea sifa mbaya Putin katika wakati ambao itakuwa ina impact zaidi, katika wakati ambao kuna mkutano wa BRICS, alafu ni mchana kweupe, alafu ni ndani ya Urusi, alafu ni maeneo ya Moscow. Kwa hiyo inamletea, yani mwathirika mkuu ni Putin. Ila Putin kuifanya kwake kwa upande kwake hai make sense kwa sababu inamharibia kuliko kutengeneza. Kwa hiyo kwa watu ambao wanaangalia mambo kwa logic bila mihemuko wala propaganda, kaa fikiria mwenyewe scenario iliyoelezwa na Scott Ritter ambayo nimeichambua mimi. Does it make sense Putin kumuua Prigozhin wakati mkutano wa BRICS unaendelea, wakati Putin anaongelea umoja na watu kushirikiana na kwamba Russia ni nchi ambayo ni kiongozi na iko tayari kusaidia nchi zingine zenye kuonewa, alafu wakati huo huo amuue mpinzani wake katika mji mkuu Moscow mchana kweupe na analipua ndege ambayo itaonekana na kila mtu? Does it make sense? Naomba nikuulize mwana Fuse. Scenario zote hapo nyuma Scott kaelezea kwa nini, sababu nyingi sana kazielezea za Putin kumuua Prigozhin, kazielezea kwa undani. Then akaongelea scenario kwamba huenda kukawa kuna mtu ambaye amefanya tukio hilo akidhania kwamba Putin atafurahi. Then akaelezea kwamba hai make sense kwa Putin kumuua katika sura ile na taswira hii, na niliongelea, nenda kama hujasikiliza nenda kasikilize nani anafaidika na kifo cha Prigozhin ambayo nimeitoa. Niliongelea aina za assassination na ujumbe ambazo zinatuma. Utakuja kuelewa kwamba kila assassination, kila mauaji yanatuma ujumbe fulani, na huu ni ujumbe ambao ungekuwa negative iwapo Putin angeufanya. Baada ya kuelezea yote, sasa hivi anaelezea sasa maoni yake, anadhani ni kitu gani ambacho sasa kilitokea kutokana na maoni yake.
Here's what I think happened,
Anasema hichi ndo ninachodhania mimi kilichotokea.
because I don't believe in conspiracy theories,
Anasema mimi siamini conspiracy theories.
especially when the causal relationships generated by it run counter to the intent, like blowing up an airplane during BRICS.
Anasema especially wakati malengo hayaendani na matukio au mshukiwa. Anasema mfano kuilipua ndege wakati wa BRICS, yani kumuua Prigozhin wakati wa BRICS.
Nobody friendly to Putin would do that.
Anasema hakuna mtu yoyote rafiki wa Putin ambaye atafanya hivyo.
And I don't believe any enemy of Prigozhin who is supporting Putin would do that. Is there a possibility the British did it, the French did it? That's an act of war. That's sort of a big deal.
Anasema je, Ufaransa au Marekani au British wamefanya hivyo? Akasema sidhani, kwa sababu hiyo ni act of war, hiyo ni kutangaza vita.
And why there? You can get them anywhere you want.
Sikiliza hii point aliyosema na nimeisema before. Kwa nini umuulie Moscow? Unaweza ukamuua sehemu nyingine yoyote. Juzi tu katoka zake Mali, Afrika. Ulikuwa unaweza kumuua kule. Unaweza ukamuua Belarus, unaweza ukamuua Ukraine, unaweza ukamuua kokote. Kwa nini umuulie Moscow tena katika njia hii?
Prigozhin just flew in from Mali,
Anasema Prigozhin ametoka Mali,
a combat zone,
a combat zone, sehemu yenye mapigano.
with his personal security detail.
Akitoka sasa, sikiliza hapa analysis, yani analysis babu kubwa. Prigozhin ametoka Mali, sehemu ambayo ina vita, na akiwa na security details zake, akiwa na walinzi wake.
If you look at the video of the plane on the ground, you hear popping sounds.
Sikiza sasa, hichi ni kitu ambacho ndio maana wanasema kuna watu wenye utaalamu wao. Mimi sina utaalamu huu, lakini huyu alikuwa ni mwanajeshi anajua. Anasema ukisikiliza video ya ile ndege ilivyokuwa ardhini, there is popping sound, kuna sauti ya vimilipuko milipuko.
That's ammunition going
Anasema that's ammunition, hizo ni risasi zinalipuka.
off. I've heard it before.
Anasema najua na nimeshazisikia before.
It's ammunition popping off because of the heat.
Anasema ni risasi ambazo zinalipuka kutokana na joto.
Somebody had weapons on that airplane.
Anasema kuna mtu alikuwa na silaha ndani ya ndege hiyo.
Somebody had ammunition on that airplane.
Kuna mtu alikuwa na risasi kwenye ndege hiyo.
Somebody had high explosives on that airplane.
Na anasema kuna mtu alikuwa na milipuko ndani ya ndege hiyo.
I don't know if that airplane was rated to carry it.
Sasa hapa pia ni point ya muhimu ambayo mimi pia nilikuwa sijui, lakini baada ya kumsikiliza nimepo. Anasema sijui kama ndege ile ilikuwa ina sifa za kubeba milipuko, kwa maana kwamba sio kila ndege ina sifa za kubeba milipuko mpaka iwe na uwezo fulani. Ni sawasawa. Kwa nini F-16 zinaleta utata sana kupewa Ukraine? Kwa sababu sio kila ndege ambayo it's nuclear capable, sio kila ndege ina uwezo wa kubeba makombora ya nuclear, lakini F-16 zina uwezo wa kubeba makombora ya nuclear. Ndio maana Warusi wamekuwa wakali sana kuhusiana na F-16. Wangepewa ndege zingine ambazo hazina uwezo wa kubeba nuclear, wangepigana nazo kama wanavyopigana na ndege zingine za Ukraine. Lakini specifically F-16 is nuclear capable, ina uwezo wa kubeba nuclear. Sasa hapa ndo anasema kuna ndege ambazo zina viwango vya kuweza kubeba au zina qualifications za kuweza kubeba milipuko, na anasema sijui kama ndege ya Prigozhin ilikuwa ina sifa ya kuweza kubeba milipuko.
But he had a personal security detail,
Anasema alikuwa na walinzi wanne
four guys who carry automatic weapons.
ambao wanabeba automatic weapons. Hizi ni aina za bunduki za automatic,
They carry the ammunition. They
lakini pia wanabeba risasi, ammunition.
probably carry some pyrotechnics,
Vile vile wanabeba pyrotechnics. Pyrotechnics ni aina ya milipuko.
maybe some grenades.
Anasema vile vile huenda pia kukaa kuna grenades. Nadhani wengi mnajua grenades.
That was loaded on the airplane.
Hizo zilipakiwa kwenye ndege hiyo.
And I believe that it was not loaded properly.
Na anasema yeye Scott Ritter, naamini hazikupakiwa katika utaratibu sahihi.
And I believe that that probably is what caused the airplane to crash, a
Anasema naamini hicho ndio kilichosababisha ndege kuanguka.
malfunction with ammunition on board.
Malfunction with ammunition on board, kwamba kulikuwa kuna tatizo wa kutokufanya kazi kisahihi wa hizo silaha na ammunition na risasi ndani ya ndege.
It's the only thing that makes sense,
Anasema baada ya kuanalyze scenario zote zile za nyuma, na naomba nikwambie ameanalyze scenario, ameongelea, ni kama mimi naweza nikaongelea scenario nyingi. Prigozhin alipofanya uasi niliongelea scenario aina nyingi sana, na haimaanishi kwamba zote zilitokea, lakini ni scenario ambazo kuna possibility. Kwa hiyo ameongelea scenario nyingi sana. Anasema katika zote nilizoziongelea hii ndo ambayo ina make sense.
to be honest with you.
Anasema nikiwa muwazi na wewe.
Because if Putin wanted Prigozhin dead, he could have killed him in any number of ways that wouldn't have been so high profile at the absolute wrong time to
Anasema, na ndio hicho nilichokisema, Putin angetaka kumuua Prigozhin angemuua sehemu nyingi sana, katika njia nyingi, yani kwamba Putin ana njia nyingi sana za kuweza kumuua Prigozhin na ana sehemu nyingi sana za kuweza kumuua Prigozhin, sio katika njia hii ambayo ni high profile, ambayo inaonekana katika dunia nzima na imetangazwa na dunia nzima na imepigwa propaganda dunia nzima.
be doing this. Putin would prefer the world would be talking about BRICS and 6 new members and the role Russia played in
Unasikia? Anasema Putin angependelea watu sasa hivi waongelee BRICS na mkutano wa BRICS na wale memba 6 waliokuja BRICS, na sio kuongelea kuhusu mauaji ya Prigozhin.
transforming the multipolar world.
Na vile vile angependa kuongelea kwamba sehemu Au mchango wa Urusi katika kutengeneza hizi BRICS na huu mfumo ambao unaenda kuikomboa dunia kutokana na mfumo ambao unipolar wa kibepari wa nchi za magharibi.
That's what he wanted to talk about. That's what he wanted high on the agenda.
Anasema hicho ndo Putin ambacho angependa watu wakiongelee, ndo angependa kiwe kinasambaa kote duniani.
He doesn't want everybody talking about Prigozhin and doing little whisper things
Anasema Putin asingetaka watu wamuongelee Prigozhin na kuanza kuongelea whispering, kwa maana kwamba conspiracy, huyu ndo kamuua, ilikuwa hivi, alipigwa na mzinga, alipigwa na bomu, maneno maneno ambayo haya make sense, yanakutoa kwenye malengo.
behind everybody's back. I believe that this was a tragic accident.
Anasema mimi naamini hii ilikuwa ni janga, tragic accident.
People say, well, they're professionals.
Sasa sikiliza. Ndio maana mimi kuna watu ambao napenda kuwasikia kwa sababu wao pia wananifungua akili. Kwa sababu mtu anafikiria na hatua ya mbele. Kwamba kuna watu watasema, no, wale walinzi ni maprofessionals, wasingefanya makosa hayo.
The United States Marine Corps is professional too.
Anasema Marine Corps, kikosi cha Marines cha Marekani pia ni maprofessionals.
And we had a C-130 blow up in the middle of the air
Na anasema tulikuwa na C-130, ni moja ya ndege kubwa, ni gunship ambayo ililipuka hewani.
because Marines, professionals, from Force Recon or
Anasema kwa sababu ya Marines ambao ni maprofessional kutokea kitengo cha Force Recons,
Raider Battalion put ammunition on there incorrectly.
kwa sababu waliweka silaha na ammunition katika hiyo C-130 katika njia ambayo sio sahihi,
And it went pop in midair and
na ililipuka katikati ya anga
killed everybody.
na iliua kila mtu angani.
Bad things happen.
Anasema vitu vibaya vinatokea.
And I think in this situation, when you're in Africa in a war zone,
Sikiliza sasa hii pointi nyingine ambayo anaongea, na ndio maana nikaishare hii kwa sababu ninakutana na a lot of ripoti za Prigozhin, kila mtu anayeongea, na ndio hii kazi ninayofanya mimi DJ Sma. Nakutana na vitu vingi sana, ni kazi yangu kuchuja na kuwaletea wanafuse kitu ambacho naona kina make sense. Nadhani wote mshazunguka sana na mshakutana na scenario nyingi tofauti tofauti, nyingi ambazo nimekutana nazo hazi make sense, ila hii ina make sense. Sikiliza anachokisema Prigozhin. Juzi tu katoka Mali, ambao ni sehemu, ni war zone, sehemu yenye vita.
Your security detail is armed to protect you from
Anasema wanajeshi wako au walinzi wako wamejiandaa kwa ajili ya kukulinda, kwa maana kwamba wamejiandaa na silaha zinazohitajika.
potential harm, especially when you have British talking about creating Ukrainian hit squads. You're
Unasikia, especially ukiongelea jambo ambalo wa British intelligence ya British imesema inataka kutengeneza hit squad, kikundi cha mauaji kutokana na jeshi la Ukraine liende Afrika. Nadhani hii mshaisikia kwamba wametangaza wanatengeneza kikundi cha wauaji wa Ukraine kiende Afrika kikapambane na Wagner, na wamesema kwamba Ukraine wenyewe wamesema wanaenda kuikomboa Afrika kutoka kwa Urusi. So ukiwa na taarifa hizi kwamba kuna hit squad ya Ukraine, kuna wauaji wa Ukraine wako Afrika, lazima walinzi wako wao wamejihami vizuri na wana silaha za kutosha kwa ajili ya kuweza kukulinda.
going to fly over and kill African leaders and Prigozhin, that these guys had sufficient weaponry to do what's necessary to protect their high, high value person.
Kwa maana kwamba anasema walinzi walikuwa wamejihami na silaha za kutosha kwa ajili ya kumlinda mtu wao ambao ndo kazi yao kumlinda.
They put that on an airplane,
Wakaziweka ndani ya ndege
and I think that they made a mistake.
na nadhani walifanya makosa. Kwa hiyo hapa point anasema kwamba walikuwa na silaha nyingi za kutosha kwa ajili ya kumlinda Prigozhin wakati alikuwa Mali, na baadaye wakazipakia kwenye ndege na walifanya makosa,
And I think that something went wrong, and
na nadhani kitu kilienda makosa,
I think the airplane blew up, and I
na nadhani ndege ikalipuka.
think this was just a tragic accident.
Kwa hiyo anasema nadhani hii ilikuwa ni ajali ambayo imetokea, ajali ya bahati mbaya ambayo imetokea. Anamalizia kwa kusema sidhani kama CIA wala MI6 walihusika na wangeweza kufanya hii kutokana na ulinzi mkali, kwa sababu pia Wangekamatwa ingekuwa act of war. Hapa kuna kitu nitakuja kukiongelea kwenye intelijensia na hata kwenye biashara, especially watu ambao wanafanya biashara kiueledi. Kuna kitu kinaitwa cost to benefit analysis, kwamba gharama tunayoitumia kufanya hii na faida tunayoipata vinaendana, kwa maana kwamba unatumia shilingi 10,000 kufanya biashara alafu unachoingiza ni shilingi 3,000, hiyo ni hasara. Lakini iwapo utatumia shilingi 10,000 alafu utakuja kuingiza 20,000, hiyo ni faida. Kwa hiyo kuna cost to benefit analysis. Kila ukiangalia cost to benefit analysis ya CIA, MI6 au nchi zingine kuhusiana na hiyo, Scott Ritter anasema hai make sense kwa sababu madhara yake ni makubwa. Yaani nchi nyingine kuingia ndani ya Urusi na kufanya mauaji ya raia wa Urusi ni kutangaza vita. Kwa hiyo cost to benefit analysis hai make sense kwamba kwa ajili ya kumuua mtu mmoja unaweza ukasababisha vita vikuu vya dunia. Hii interview ipo, ukitaka kwenda kuisikiliza utaisikiliza kwa ukamilifu wake kwa Dani Haipong. Mimi siku zote huwa napenda wana Fuse na kuwekeeni miongozo, ila na nyinyi mwende mkafanye research zenu za ziada, then tukutane kwenye comment section. Hii ni moja ya mitazamo ya kilichotokea, huku tukisubiri ripoti rasmi na ya uhakika ya kilichotokea. Kwa hiyo na Fuse, nini maoni yako? Hapa tumedadavua, tumepitia baadhi ya scenarios na vitu kama hivyo. Naomba uniambie nini maoni yako. Siku zote Fuse, DJ Sma huwa tunaenda kwa logic and facts. Hatuendi kwa mihemuko, wala hatuendi kwa kinacho trend, wala hatuendi tu ili mradi ili mradi. Mimi nakutana na vitu vingi sana, ila ni kazi yangu kwa sababu naona kabisa ni wajibu wangu mimi, kwa vile nina wana Fuse ambao ni watu ambao wananisikiliza na wananiamini, ni wajibu wangu mimi, sio hiari, ni wajibu wangu mimi kuwapa vitu ambavyo ni vya kweli na vinavyo make sense. Na iwapo siku nitakosea, nitatoa taarifa kwamba hapa nilikosea. Na kuna makosa ya aina mbili. Kuna makosa ya makusudi, kuna makosa ya kuteleza kwa ulimi, au kuna makosa ya kutokuelewa. Sijawahi kufanya makosa ya makusudi. Nishawahi kufanya makosa ya ulimi kuteleza. Badala ya kusema kilomita 8 nikasema kilomita 8,000. Na mtu yeyote ambaye ni mwanafunzi anaelewa, anajua kabisa kwamba ulimi uliteleza. Lakini kwa wale ambao wana tabia za nzi za kutafuta mapungufu, ndo wanapita nayo, ndo fursa yao ya kupita nao. Na sometimes huenda kukaa kuna makosa ya kuelewa. Iwapo nitakuwa nimeelewa kimakosa, then nitarudi na kusema sehemu fulani mimi nilielewa kimakosa. Ila jamaa Scott Ritter ameongea point ambazo ni za msingi sana na zina make sense sana, na ndio maana nimeamua ni share na nyinyi hapa. Kwa hiyo na Fuse, nini maoni yako? Tukutane kwenye comment section as usual. Napenda kujua unasikiliza kutoka wapi and nini maoni yako. Vile vile group la WhatsApp ili hapo lipo, ukiscan inakupeleka moja kwa moja kwenye WhatsApp. Nimesisitiza na naomba niongee tena, hii namba sio ya kupokea, ukipiga haitopokelewa, wala usitume SMS. Yaani hii simu haina uwezo wa kujibu SMS. Japokuwa ukipiga itaita, lakini haitopokelewa, na ukituma SMS hazitojibiwa. Tuma message ya WhatsApp. O scan hiyo message, hiyo kodi itakupeleka moja kwa moja kwenye group la WhatsApp. Na ukituma especially kwenye michango, ukituma mchango nitumie message kwamba mimi mtu fulani nimechangia nani fulani ili nikupe shout out. Na soon nitakuja kutoa shout out, ila hizi habari tunaenda nazo faster faster ili ziende. Mambo ni mengi kwa kweli, natafuta muda nitoe analysis yangu ya mkutano wa BRICS. Sijapata nafasi, ila inaitafutia nafasi. And as usual, I always appreciate na appreciate michango yenu na support yenu. Namba hii hapo, yoyote atakayejisikia kusupport ana support. Sio malipo, sio lazima, sio wajibu, ni kuonesha love. Namba hii hapo. Tukutane kwenye comment section. One love.